Waziri Dkt. Khalid ametoa agizo hilo kisiwani Pemba akiwa katika mwendelezo wa ziara zake akiambatana na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Juma Makungu katika kukagua taasisi zilizopo chini ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Ziara hiyo imetembelea bandari ya Wete, bandari ya Shumba ambayo ipo katika utaratibu wa kurasimishwa, bandari ya Mkoani pamoja na kukagua maendeleo ya ujenzi wa barabara ya maeneo huru ya uwekezaji Micheweni sambamba na barabara ya Kipapo Mgelema. Akizungumzia juu ya ujenzi wa barabara, Waziri Dkt. Khalid amesema wananchi wanataka kuona matokeo ya utekelezaji wa mipango hiyo, ambapo amewataka watendaji kuachana na maelezo kuwa mipango ipo katika mchakato, hali inayovunja moyo wananchi.
Kwa hiyo hivyo ndo alivyozungumza, na mimi nataka tuende hivi ndani ya miezi 6 hii tuwe na vitu katika kila taasisi ambayo tumevipanga na tumeviachia. Ikiwa wakala wa barabara wamepanga 1 2 3 ndani ya miezi 6 hii tunaisimamia, tunaachieve. Ikiwa bandari tunapanga, tunaachieve. Tutofautishe haya maprocess haya michakato na kuanza kazi.
Wakikagua maendeleo ya ujenzi wa barabara ya Chake Chake Wete, naibu waziri Mheshimiwa Juma Makungu ameitaka kampuni inayojenga barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 22.1 kufanya kazi zao kwa uangalifu na kuepuka kutoa visingizio visivyokuwa na tija.
Haitakuwa vyema kuja kusema labda mvua tu ndio imetuzuia, wakati tunajua mwezi gani mwezi gani kuna mvua, wakati tangu tunaanza kukubaliana mwanzo. Jambo muhimu sana.
Akigusia juu ya ujenzi wa bandari kwa upande wa Pemba, Dkt. Khalid amewataka watendaji wa shirika hilo kuhakikisha kuwa wanatekeleza majukumu yao kwa kugawa utekelezaji wake kwa kuzingatia wakati maalumu.
Tuna bandari 5 ndio, na tuna vision ya shirika
Sawa sawa.
lakini tunaweza tukawa pia tuna vision za kila bandari na tunataka iweje katika kipindi fulani.
Sawa sawa.
Na katika kufikia huko tunaweza tukawa tuna changamoto zake. Labda hilo tunaliangaliaje vision yetu kwa bandari hii.
Wakizungumza katika ziara hiyo, mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari Zanzibar na mkurugenzi mkuu wa wakala wa barabara Zanzibar wamemweleza Mheshimiwa Waziri kwamba
Na sasa hivi ningependa kusema kwamba bandari za Pemba zote kwa mjumuiko wake sasa hivi zinatia faida ghafi mpaka milioni 77, yani milioni 80.
Sasa ndio maana tukaamua tufanye maintenance kabisa. Sasa hilo ni moja. Lakini la pili ni kwamba tunayo group tumeiweka, tuna hata task force ya ku maintain hii mitambo.
ziara hiyo ya viongozi hao wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imemalizika katika kukagua kiwanja cha Pemba pamoja na eneo la Kware linalotumika kuhifadhia vifaa vya wakala wa barabara Zanzibar. Nikiripoti kutoka